Okay, tumerudi tena kwenye sehemu ya 12 ya The Unique Story. Mimi naitwa Kurumba Babas, mwandishi msomi ambaye kazi yangu ni moja tu, kucontrol vifaa hapa, kupa introduction, kumuongoza ndugu yangu Cloud BAYO ambaye yeye ana simulizi inahusiana na maisha yake binafsi pamoja na mzazi wake, huku akieleza kwamba lengo ni kuwakumbusha wazazi wa kiume majukumu yao, sio mtoto anakuja kufanikiwa huko ukubwani unaanza kumwambia oh, mi baba yako nitunze na nini, unajua ilitokeaga tu hivi na hivi na hivi. Ilitokea nini baada ya kumwambia kwa nini utupende?
Yes. Wakati sasa nilivyoona sasa hiyo kwenye ile familia sasa wananiona kama vile mimi nina thamani fulani. Hicho tu kifo cha babu. Na baba nikaona sasa naye anajinyenyekeza pia. Kwa mara ya kwanza naona ananifuata. Kwanza alinitumia wazee wawili. Hebu mwambieni yule kijana nataka niongee naye. Imagine mimi ni mtoto wake lakini ananitumia wazee wawili. Nikamwambia mzee nataka kuongea na wewe, msikilize mzee. Nikaona sio mpaka huyu Joseph naye alimtumia sasa. Sababu Joseph ndio ndugu yangu tunapendana. Nikamwambia muongee jamaa tuongee naye. Kwa Joseph akasema mbona mzee anataka kuongea na wewe? Nikamwambia mimi kuna shida gani? Mwambie aje. Huwezi kuamini wakati tayari mimi nishaoa sasa. Na mke na mtoto mmoja. Mtoto wangu bado mchanga sana. Mdogo wa mtoto wangu mdogo sana. Baba hajui mke wala hajuagi chochote kuhusu maisha yangu. Kwa mara ya kwanza nikasema, nikatumia nafasi hiyo. Nikataka ili akutane na mimi tuongee, tusikutane barabarani. Aje nyumbani. Mimi lengo langu lilikuwa ni moja tu, aione familia.
Ni familia.
Bado naona thamani yake. Bado pamoja na mambo yake mengi ya kihuni, lakini bado namuona namuhitaji. Bado namuhitaji.
Na hiyo nyumbani unayomaanisha ni pale ambapo mama anakaa na nyinyi sasa.
Hapana, kwangu na kuishi mimi na mke wangu.
Nyumbani kwako. Na
Kwa sababu mama anaishi kijiji cha mbali kidogo. Wakati huo bado tuko kwenye issue ya msiba. Kwa hiyo bado hata watu hawajatawanyika. Mimi nikamwambia mlete. Akaja na baba mkubwa, wakaja nyumbani. Walipokuja nyumbani kwa mara ya kwanza ndo anamuona mkwe wake.
kwako.
Yaani anamuona mke wangu, anamuona mjukuu wake, mtoto wangu sasa. Akafurahi, mjukuu wangu, akambeba mtoto na nini, salimia mke wangu pale. Tukaongea sasa wawili mimi na yeye. Nikamwambia baba, hebu niambie, we huwa una shida gani na sisi? Si tumewahi kukufanya nini? Hebu leo tuongee kama marafiki. Hebu kila mtu atoe dukuduku lake. Mimi sina dukuduku, mambo yote uliwahi kunifanya. Mimi nataka nianze moja, nataka niashumu hakuna kitu ulishawahi kunifanya. Sasa hebu wewe tuambie shida haswa ni nini? Akakosa jibu la kunipa, akaniambia hakuna shida. Kwa jambo la msingi, mimi sitaki mazoea na mama yako wala na wale wadogo zako wengine, kuanzia Cleofa mpaka yule mwingine. Mimi nakutambua wewe ndio mtoto wangu peke yako kwenye upande ule.
Peke. Kwa sababu wakati unazaliwa nilikuwepo. Cleopa ilikuwa mimba.
Sababu sasa nikijaribu kumsoma sababu haikuwa hiyo.
Haikuwa hivi.
Nikijaribu kumsoma nikagundua sababu kwa nini mzee anasema hivyo. Anasema hivyo kwa sababu anahitaji tu ukaribu kuwa na mimi, kwa sababu tu kuna kitu anaitazama kwangu.
Okay, kitu gani?
Wale wengine anawatenga kwa sababu hawana hicho kitu anachohitaji kwao.
Kwa sababu hawana kitu.
Kwangu mimi kuna kitu anakiangalia, lakini kwa upande wa Cleofa wala mama hakuna anachotazama. Kwa hiyo kwangu tu alikuwa anataka tu afanye apate ukaribu wangu mimi. Nikamwambia sasa mzee, mimi niko tayari kuishi maisha ya unafiki ambayo hata hayampendezi Mungu, lakini kwa sababu yako mimi niko tayari kuact kwamba kuna vitu vinaendelea, kumbe hivyo vitu havipo. Akasema vitu gani? Nikamwambia mzee, kwa sababu tumekaa miaka mingi kwa mateso bila wewe, tumeishi maisha yetu mpaka tunafika leo tumekuwa watu wazima. Mimi leo mpaka na mke, sijui chochote kutoka kwako. Mimi nataka nifute yote nianze moja. Mimi nachokuomba, hili ni ombi mzee wangu. Ombi unakubaliwa, kuna kukubaliwa na kukataliwa. Na nakuomba kwenye hili la kwangu usinikatalie. Mimi sihitaji shilingi 100 yako la kwanza, wala sihitaji shilingi 100 yako iende pengine toka mama yangu wala kwa ndugu yangu wa aina yoyo. Mimi nachohitaji kwako ni heshima tu basi. Kuwe na heshima kati ya sisi, mimi, mama na wadogo zangu na wewe. Kuwe na hapa katikati, kuwe na heshima fulani. Kuwe na hata kama ni za kinafiki, hiyo kitu naomba tuweke. Mimi niko tayari kucheza hapo katikati. Sana sana watu tutawaektia ni wale kule, mama na wadogo zangu, lakini mimi na wewe tufanye tuna act. Hata kama huwapendi, assume, yani Yaani fanya uko nao. Mimi niko radhi kuwa katikati yako. Akasema kiaje? Nikamwambia baba, wale watu familia ilishaumia kwa miaka mingi sana. Naomba usiendelee kutuumiza. Mimi sasa hivi sio kwamba nina pesa, sio kwamba na hela, sina, maisha yangu ni ya tabu hivi hivi. Sawa eh? Unaona nimeoa, sijui tena nimeoaje, sijui nafanyaje, ni hivyo hivyo. Nikamwambia nachoomba mimi, wewe akti hata pale baadaye tutakutana na mama kwenye msiba pale kwenye nyumba ya msiba, wewe msalimie tu mke wangu za leo inatosha. Msalimie tu hata kama ni kinafiki. Wale watoto wako waruhusu waje hata kwako, wakushika hata mkono, wakusalimie, na wao wafeel kwamba kuna siku walikutana na baba wakamsalimia. Hiyo tu baba, hiyo tu. Mimi nita-act, nimeshaongea na wewe, tumeshamaliza. Sawa eh? Sio lazima wewe uende nyumbani kwa mama. Hata usipokwenda sio lazima. Mimi niko radhi kuingia dukani kanunua vitenge, nikampelekea mama, nika-act wewe umenunua.
No.
Mimi niko radhi mzee. Naomba tu hicho tu ufanye hivyo. Na sio kwa mama tu, hata ndugu wengine waone kwamba mzee Leonard bana amenunua kitu kampa mke wake, hata kama sio wewe, mimi niko radhi, nitabeba hilo. Naomba hilo tu. Mimi ninachofanya, naona aibu napoona kina baba fulani wanapenda familia zao. Mimi alafu sisi tunaishi kama vile sisi tunaishi na wewe kama maadui, kama kuna kitu kibaya ushawahi kufanyiwa.
Akakubali sasa.
Akaniambia hakutaka kukubali au kukataa, akawa katikati kwa sababu lengo lake bado kwangu halijafanikiwa. Nikatekeleza hilo. Nilichofanya nikaenda dukani nakumbuka, nikanunua baadhi ya nguo. Kipindi hicho hicho cha msiba. Niliponunua nguo nikampelekea mama kwa sababu ndo muda pekee wa kukutana. Nikamwambia mama, unaona hizi nguo, ule mzee usifikiri akupendi. Ule mzee pengine anaona tu aibu nani kwa sababu kuna vitu alikufanyia nyuma, lakini mbona leo kaninunulia vitu kaniambia mpelekee mama. Unaona? Kwa mzee bado hana shida na we.
Shida na wewe.
Naomba wewe pokea na nini na nini. Nikaita wadogo zangu bana, na mzee naye kawapa hivi vitu. Niliact kama ambavyo niliwahi kuact huko nyuma, nimejifanya nimetoka Dar kanunua vitu nikapeleka nyumbani. Nikaact tena.
Okay.
Tena kwenye safari hiyo nikajumlisha hadi baadhi ya ndugu waone kwamba, kamwambia baba mkubwa, unaona bana mzee kanunua hivi. Kaniambia nimpelekee nani? Mama. Akasema, ah, mzee nani amemkumbuka mke wake bana. Nikamwambia ndio hivyo. Kumbuka ni siri yangu kati ya mimi na huyo mzee. Hiyo nikaakti kidogo watu wakapata kama, lakini hata ile salamu hakuna. Na cha ajabu sasa hajamsalimia. Hata salamu kwenye msiba wanapishana tu, kila mtu anapita njia yake.
Apishana. Na wewe ukawa unaangalia labda mbona
Hata wale wadogo zangu hakutaka pia hata mazoea nao, lakini pamoja na mimi kuact hivyo. Ikawa sasa hayo maisha yakaenda. Mzee wakati wa msiba nyumba, kumbuka kwangu amekuja kwa sababu ya nini? Aliletwa na ndugu yake kwa sababu yeye alikuwa na shida na mimi. Lakini
na kuambia hiyo shida ni nini? Nataka tu mmalizane.
shida alikuwa anahoji vitu vya mzee, hamna kingine. Alikuwa anahoji mambo ya mzee tu. Mimi nikamjibu tu kifupi, mzee, hayo mambo ya mzee mimi sipo nayo bana. Nyie mtajuana.
Kwa hiyo akaona kwamba una umuhimu sasa kama ndivyo ambavyo walivitaka.
Lakini of course, lakini yeye sasa yeye haamini. Yeye anaona kama vile pengine kuna kitu mimi naficha.
Waficha.
Ikabaki hivyo hivyo. Msiba umeisha, mzee akarudi zake Dar kawaida. Nyumba pekee alikuwa anafika kwa mapenzi ni kwa Joseph. Kwa Joseph nafikiri alikuwa mpaka alikuwa analala. Anafika analala kabisa kwa Joseph.
Okay.
Kwangu ni hivyo tu kwa sababu kuna kitu amefuata basi. Bado nilifurahi kwa sababu walau amemwona hata mke, walau amemwona hata mjukuu.
Mjukuu wake.
Sawa eh? Walau hata kwangu amekanyaga. Hata chakula kimepikwa walau ameonja nyumbani kwangu. Umeona bana? Msiba umeisha, baadaye akarudi zake Dar kama kawaida. Alivyoondoka ule mnyororo kwa katika tena. Pap.
Hakuna mawasiliano.
Hakuna kilichokuwa nakisikia sasa, tunakaa miaka na miaka, Joseph ananiambia tu, ah, mzee alinitumia sijui kiasi gani cha pesa. Alikuwa anajenga jenga nyumba yake. Mzee bana alinipa nguvu hapa. Ah, sasa imagine unajiuliza jamaa mzee sasa hivi akipata hata kakitu anampa nguvu Joseph.
Sawa, wewe hajawahi kukupa hata shilingi 10 kuanzia umezaliwa.
Kwa wakati fulani nauma, unajichukulia hivi sasa huyu mzee anachukuliaje sisi? Lakini unapuuzia kwa sababu ni maisha yenu mlishayazoea na achana nayo. Baadaye mimi kimaisha nilihamia Arusha kwa sababu mke wangu kimaisha aliajiriwa Arusha. Mimi nilifanya biashara, biashara zangu zingine nikabidi nizihamishe Arusha ili maisha yangu yaende pia. Na mimi baadaye nikajiendeleza hata kishule nikajiendeleza mwenyewe ili maisha yaende, sio? Mimi nilipohamia Arusha sasa kimaisha, Ikawa nikienda Dareda ni kwamba tu naenda kwangu, nafika na kwa Joseph, kwa kakaangu bana. Lazima nifike na lazima nifike kwa wajomba zangu, ndio ndugu zangu wa Dareda. Na nipite kijijini kwa mama, nifike kwa mamangu, sababu wale sasa mamangu ndio kila kitu kwangu. Ikawa ndio maisha yetu. Babu tushamzika tayari. Wakati niko Arusha, unafahamu maisha ya mjini. Ile shamba langu la eka 6 niliowaachia, nilionunuliwa na babu, niliwaachaga wadogo zangu wale wawili, wakawa wanalilimaga, wanalima, huyu analima huku, huyu mara mwingine anakodisha, hivyo hivyo. Mimi sijawahi kulima hata mwaka mmoja. Siku moja mama akaniita akaniambia, mwanangu, hii shamba lako linaleta ugomvi kati ya wao wadogo zako. Hii shamba kama hulilimi bora uliuze. Litaleta ugomvi kwenye au inakorofisha wadogo zako hawa. Ile shamba nikatafuta namna nikaliuza. Nikaenda ile shamba nikaliuza. Nilipoliuza ile shamba, lengo la kuuza ni nini? Lengo la kuuza tayari mimi niko Arusha. Natakiwa Arusha niwe na kiwanja, natakiwa na mimi nijenge niwe na kwangu. Sasa kati ya vitu ambavyo nimevitazamia pia vitanipa nguvu ni pamoja na hiyo shamba. Tena baada ya mama kuniambia hivyo. Kwa sababu shamba pale la kulima la nyumbani mimi la kwangu ninalo. Kwa hiyo lile lilikuwa tu liko mbali, alafu lilikuwa linaleta ugomvi kati ya ndugu zangu. Kwa hiyo ile shamba mimi nikaiuza. Nilivyouza nikailetea nguvu kwenye maisha yangu ya ujenzi na nini na kila kitu.
Ya huko.
Hasa wakati nimefanya hivyo, mdogo wangu ananifuata sasa, Cleophas, ambao ndio tumeshare baba huyu.
Mmoja, damu moja.
Akaingiza wivu bana. Kwa nini ameuza hii shamba? Sijui nini na nini. Ikabidi sasa akataka ile taarifa za mimi kuuza shamba zifike kwa baba. Sasa kumbuka yeye hana connection yoyote na baba. Sasa ili apate connection ya baba akaenda kwa Joseph. Kama sasa najua Joseph ndo mtoto pendwa wa baba kwa wakati huo.
Ndio mono.
Akamwambia Joseph, bana Cloud kuna kitu kafanya. Kafanya nini? Cloud ameuza shamba la nyumbani. Hakusema ni la kwake. Akasema ni lile la nyumbani ameuza.
La nyumbani.
Kwa hiyo hebu mpigie mzee tumpe hii taarifa. Kweli Joseph ndo namba za mzee akampigia, bana mzee, bana Cleophas kaja hapa. Anasema Cloud ameuza nini? Shamba. Mzee akasema ameuza shamba, shamba gani? Shamba la nyumbani. Sasa mzee hajaambiwa hilo shamba sio lile la familia. Shamba liko mbali huko. Mzee
Ambalo yeye halimuhusu kwa sababu ni zawadi yako.
yes, halimuhusu. Yaani hata kiheshima tu, hata lile la nyumbani pia bado halimuhusu. Bado automatically hilo pia sio lake, pia halimuhusu.
Sababu huwa hajali kuhusu.
Huwa hajai kufika. Sio kujali, sio kujali tu, hata kufika hajai kufika.
Kwa hayajui kabisa.
Kwa pia hata hayajui. Alipoambiwa hivyo, mzee akasema naombeni nitafutie namba ya huyo aliyenunua.
Ngoja. Okay, tuishie hapo. Hiyo ni sehemu ya 12. Tumeona mwanajeshi kapewa taarifa kwamba shamba lake limeuzwa. Na unajua mtiti wa wanajeshi. Kitu gani kitajiri? Je, shamba litarudishwa? Pesa tayari Cloud BAYO ameichukua, ameshanunua uwanja, ameshaanza ujenzi Arusha. Je, atarudisha pesa hiyo au atauza uwanja na hiyo nyumba ambayo anataka kujenga Arusha asitishe kwa ajili ya kwenda kulipa hilo deni la mtu ambaye atakuwa tayari alitoa fedha kwa ajili ya kununua shamba hilo? Itakuwaje kizaazaa hichi kati ya mwanajeshi na mtoto wake, lakini na yule ambaye amenunua shamba hilo? Tukutane sehemu ya 13. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, na hii ilikuwa ni The Unique Story. My life is true story.
Global TV kuanzia mwanzo wa simulizi hii tulijitahidi kumtafuta baba anayetajwa kwamba ni baba mzazi wa Cloud BAYO ili atueleze na yeye upande wake wa pili kabla hatujatoa taarifa hii au story hii au simulizi hii ambayo inasimuliwa hapa na mtoto wake, na majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo.
Aisee, huyu unayeongea naye naitwa Leonard Asha Amnai, ambaye ni baba yake na ile naye roroma roroma kwenye TV yenu.
Baba yake ya Cloud BAYO.
Yes.
Karibu mzee.
Lakini mwanajeshi huo sitaki kuhojiwa, sitaki.
Sasa si ni masuala ya kifamilia.
Sitaki. Mimi nimekuambia kifupi tu. Yaani mimi ni hilo ndio namba yangu, lakini kama na mengine wewe labda utaniuliza, lakini swala huyu jamaa usiniulize tena.
Sawa, haina shida.
Ila tu muonee huruma huyo.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.